Mzigo unaanza kwa kuonyesha msafara wa magari ya kishua sana na ametokea airport kumpokea mtoto mfalme. Wambo anafika nyumbani, huku nako wanapokelewa na vigoma. Prince Uzo akashuka kwenye gari na anafurahia kurudi nyumbani kwao. Mjomba ametandikiwa red carpet na hapa anacheza huku akinamwagiwa maua. Wazazi wake na wapo hapa na wanafurahia sana kumwona mtoto wao. Sasa wakati Uzo akiwa anacheza, kuna mfanyakazi anamwagia maua. Uzo akamaindi kinyama na hapa akamchapa kofi huyo mfanyakazi. Watu wote ambao walikuwepo hapa wakashangaa sana. Mfalme na malkia wanamtuliza mtoto wao. Uzo yeye alikuwa anasoma Marekani na hapa ana degree engineering. Hivyo wazazi wake wanampongeza sana mtoto wao. Uzo pia akamwona binti moja hivi ambaye ni mrembo sana. Mjomba kwanza akavua miwani alafu akauliza huyu ni nani? Watu wote wanamshangaa Uzo. Uzo akamfuata binti na kumgusa malighafi zake, alafu akarudi kwa wazazi wake na akamwambia anajua kabisa kuwa amemleta huyu binti ili akaenjoy. Ila mwamba anasema shida ni kwamba huyu binti malighafi zake ni ndogo sana na yeye ni mtu wa vitu vikubwa kama Konde Boy na DJ Choka. Binti huyu akashindwa kuvumilia hizi zihaka, hivyo bidada akamuuliza Uzo kama anajua yeye ni nani. Uzo akataka kumzinga huyu binti, ila mfalme akamtuliza mtoto wake na akamwambia huyu binti ni mrembo sana. Uzo anamtazama tu. Malkia akamwambia Uzo huyu ni mke wake mtarajiwa. Uzo akashangaa sana, kisha akamwambia wazazi wake waache kumtania. Jomba anachukulia huu ni utani tu, na hapa akipoteza hii mada na akamwambia wazazi wake waingie ndani. Mfalme na malkia wakakubali, vigoma vikachapwa na wajomba wanaingia ndani. Baada ya huu karibisho, familia hii ya mfalme inaonekana ipo mezani wanapata chakula. Mfalme anamwambia mwanaye, miaka mingi sasa imeshapita tangia aondoke. Uzo aliondoka hapa akiwa mdogo sana na mwamba hakuwahi kurudi tena hapa, hata kuwasiliana na wazazi wake. Mjomba alikuwa afanye hivyo. Mfalme anamlaumu mwanaye, ila Uzo anaomba msamaha. Mjomba anasema alikuwa bize sana na ndio maana alikuwa arudi nyumbani. Malkia na mfalme wakamwelewa Uzo na kumkaribisha nyumbani. Pia malkia akamtambulisha tena huyu mke mtarajiwa Uzo. Mama huyo anasema huyu binti anaitwa Jasmine na ni mtoto wa mfalme kutokea kwenye kijiji cha jirani, hivyo wanataka kumwezesha Uzo alafu waunganishe hivi vijiji. Uzo akalikata hili swala. Mjomba anasema yeye hampendi Jasmine. Jasmine na yeye akuwa mnyonge. Bidada akajibu mashambulizi na pia akasema hampendi Uzo. Uzo akamwambia Jasmine alikuwa hana haja ya kurudisha mashambulizi, kwani anafahamu kabisa kwa Jasmine anampenda. Ila Uzo anasema kwa sasa amechoka sana, hivyo anahitaji kwenda kupumzika. Mwamba akainuka na hapa ana vibe kinyama, na wakati akanaondoka akashtua malighafi nyingine ya mfanyakazi wao. Mfalme aamini kabisa itabia mtoto wao. Hapa mfalme anaomba msamaha kwa huyo mfanyakazi wao. Kesho yake asubuhi mfanyakazi anaenda chumbani kwa Uzo. Hapa anashangaa kumwona Uzo akiwa yupo kifua wazi, hivyo anamwomba msamaha. Uzo akamwambia asiwaze, afanye kitu ambacho kimemleta hapa. Binti huyu akamwelewa Uzo, alafu akaanza kufanya usafi. Uzo yeye anaongea na rafiki yake kwa kupitia simu na anamhadithia namna alivyokaribishwa jana. Mwamba anapiga story huku akiwa na furaha kinyama. Yule binti ambaye alikuwa anafanya usafi yeye akaondoka, na baada ya muda kidogo tu kupita, binti mwingine anaingia hapa. Binti huyu amekuja kumosha miguu Uzo. Uzo mwenyewe anashangaa kwani hivi vitu hajavizoea kabisa, ila mwamba akashuka kitandani na mfanyakazi akamuosha miguu. Upande mwingine huku katika kijiji kingine tuna binti ambaye anaitwa Da. Huyu amechelewa kuja kazini, hivyo anagombana na mwenye shamba. Mwamba anamwambia Da kwenye malipo yake atapunguza buku 2 kwa vile amechelewa. Ada akakubali, kisha bidada akaingia kazini. Uzo yeye anaonekana tayari ameshaoga. Mwamba anashangaa kuna nguo kitandani, hivyo akamwita mfanyakazi na kumuuliza hizi nguo ni za nani. Binti huyu akamwambia Uzo hizo ni nguo ambazo inabidi azivae ili akaongee na wazee wa kijiji ambao wamekuja kumuona. Uzo akasema hizo nguo hawezi kuzivaa kwani ni nguo za ajabu sana, hivyo anamwambia huyo mfanyakazi azichukue naenda kumwambia mama yake kwa yeye hawezi kuzivaa hizo nguo, yupo radhi aende uchi kuliko kuzivaa hizi nguo. Binti huyu akamwelewa Uzo, kisha akazichukua hizi nguo na kuondoka. Na bidada akiwa kwenye ngazi anakutana na Malkia. Malkia akamuuliza mbona anarudi na nguo. Binti huyu akamwambia Malkia Uzo amekataa kuzivaa hizi nguo na hata amesema ni bora aje uchi kuliko kuzivaa hizi nguo. Malkia akashangaa sana, kisha akamwambia huyu binti waongozane ili akazungumza na Uzo. Binti huyu akamwelewa Malkia na hapa wanaelekea chumbani kwa Uzo. Uzo yeye yupo geto kwake. Mwamba anakula ngoma za mbele huku akiwa anapiga tungi, alafu anakula na chiga. Mlango unagongwa, Mwamba akauliza ni nani? Mama yake akaongea. Mjomba akapagawa kinoma, kisha akazima chiga, alafu akaficha vile vyake vyote na chumba akapulizia perfume kabisa ili mama yake asisikite chochote. Kisha baadaye yote ndo Mwamba akaruhusu mama yake aingie ndani. Malkia akiingia ndani na hapa anamuuliza mwanae ni kwa nini amekataa kuzivaa hizi nguo. Uzo anasema hizo nguo ni za ajabu sana, hawezi kuzivaa. Hapa mama na mtoto wake wanabishana. Malkia akampatia amri mwanae kwa hizo nguo azivae, alafu aje ili azungumze na wazee wa kijiji. Uzo akamwelewa mama yake na Malkia akaondoka. Uzo yeye anajisemea hizi nguo yeye hawezi kuzivaa. Mfanyakazi yeye anamwandalia Uzo nguo. Uzo akamkata jicho hadi binti akakimbia. Jomba kila mfanyakazi wa humu ndani anamwogopa. Huko kwa mfalme, wazee wameshaanza kumuuliza mfalme kwa maana Uzo hajaja mpaka sasa na muda unazidi kwenda. Mfalme akamwambia wazee watulie, Uzo atakuja hapa muda sio mrefu. Wazee hao akamwelewa mfalme. Adana yeye tayari ameshamaliza Kazi yake na hapa ndio analipwa. Ada akashangaa sana kwani mjomba amemlipa kibunda kichache sana tofauti na walivyokubaliana. Mzee huyu yajali wala nini. Ada akalalamika sana, ila hii haikumfanya huyu mzee amwongezee kibunda. Yeye akasepa zake na kumwacha Ada akiwa analalamika. Upande mwingine huku Uzo ndo anatoka, mjomba kala kodi zake za Kimarekani. Hapa anapatia tano hawa wazee, kila mtu anamshangaa Uzo. Wazee wa kijiji wakaanza kumkosoa Uzo na hizo nguo zake. Jasmine yeye na mfanyakazi wake wao wanakula chabo. Mabinti hao wanafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea. Mfalme anamtetea mtoto wake kwa mila na desturi zao, kwani alienda kusoma Marekani akiwa mdogo sana. Mfanyakazi wa Jasmine anamwambia Jasmine amejichanganya sana kukubali kuolewa na Uzo. Jasmine anasema anajua kitu ambacho yeye anakitaka, hivyo anamwambia mfanyakazi wake atulie na atajionea yeye mwenyewe. Wazee wa kijiji na wao wakakataa kabisa kuzungumza na Uzo, kwani bwana mdogo anaonekana hana heshima hata kidogo. Hivyo wazee wakaondoka zao. Uzo yeye hajali wala nini. Mjomba na yeye akataka kusepa. Mfalme akamuuliza Uzo anaenda wapi, kwa maana tayari ameshaibisha kwa haya mavazi ambayo ameyavaa ya kiuni. Uzo anasema amedrip tu, haya sio mavazi ya kiuni, ni mavazi ya gharama sana. Mjomba anamwambia check ice, ni ice ya gharama sana hii. Mfalme akazidi kumaindi mwanaye, kwani hana adabu. Uzo akasema hataki kabisa karibu siku yake ya leo. Mjomba akasepa. Mfalme anamshangaa mwanaye ana shida gani? Hapa Uzo anamuulizia mfanyakazi ambaye alimwosha miguu siku ya leo. Mfalme na yeye akaanza kumlaumu mke wake kutokana na tabia mwanaye. Malkia na yeye anamwomba msamaha Uzo. Uzo yeye anamkata makofi mfanyakazi wao na anamwambia amtafute yule binti ambaye alimwosha miguu asubuhi, namwambie yeye anamtafuta. Binti huyu akamwelewa Uzo. Jasmine yeye anafuatilia kila kitu, na hapa anamwambia mfanyakazi wake ande glasi mbili pamoja na chupa ya wine, kwani anaenda kuzungumza na Uzo. Mfanyakazi wa Jasmine akamwelewa Jasmine. Ada yeye anaonekana tayari ameshafika geto kwake. Bidada analalamika kwani leo amefanya kazi nyingi sana, ila kibunda ambacho amekipata ni kichache kinyama. Ila Ada anasema sio kesi, kwani ana chakula, ana maji na nyumba kulala nayo. Bidada anamshukuru Mungu kwa hiki kidogo ambacho anacho, kwani watu wengine hawana. Na bidada akijatulia vizuri, mlango unagongwa na mtu ambaye anagonga ni Mama Chima. Ada akamkaribisha ndani. Mama Chima akaingia ndani na hapa anamshukuru Ada kwa msaada ambao alimsaidia siku za nyuma. Ada akamwelewa, ila akamwambia ana shida gani tena, kwa maana anajua kabisa ujio ni lazima wa shida. Mama Chima akaanza kuelezea matatizo yake. Mama huyo anasema mume wake ameondoka na yeye ananyonyesha, watoto wake wanahisi njaa na ndani hamna chakula, hivyo anamwomba Ada amsaidie. Ada akasema hana hela na kwake pia mambo ni magumu. Mama Chima akamwelewa Ada, kwani anafahamu kabisa Ada angekuwa na chochote angempatia. Na hapa akataka kuondoka, Ada akamwita kisha akampatia chakula kichache sana ambacho yeye alikuwa anakitegemea kwa siku ya leo. Mama huyu akamshukuru sana Ada kisha akaondoka. Uzo yeye anaonekana anakula ngoma zake as usual. Yule mfanyakazi ambaye alikuwa anamtafuta na yeye anakuja hapa. Mjomba akamthaminisha huyu bidada, alafu akamuuliza kama ana mchumba. Binti akasema hana mchumba. Uzo akamuuliza tena huyu binti kama ameshawahi kulala na mwanaume. Binti akasema ameshawahi kulala. Uzo akafurahia kinyama na hata akamwambia huyu binti yeye ni bad girl. Mjomba siku hii akajishindia kwa mfanyakazi wao. Sasa tukio hili Jasmine amelisikia, bidada akamaindi kinyama na hapa akaenda kwa Malkia huku anamlaumu Uzo. Malkia anamuuliza Jasmine, Uzo umefanya nini? Mbona na hasira kiasi hiki? Jasmine hakujibu kitu chochote, yeye akasipa zake. Uzo yeye amelala na huyu binti mpaka asubuhi. Binti huyu akahisi kwa mwamba amemkubali, ila ghafla Uzo akabadilikia na kumtimua chumbani kwake. Mamake na Uzo na yeye anakuja hapa na anamwambia Uzo, Jasmine yupo nje, hivyo hakikisha anamwomba msamaha. Uzo kinyonge akakubali, kwani hataki kabisa kugombana na mama yake. Na baada ya Malkia kuondoka, Jasmine akaingia hapa. Bidada akamuuliza Uzo kama amelala mfanyakazi. Uzo yeye yupo busy na simu. Jasmine akampora simu. Uzo akamaindi kinoma na kumwambia Jasmine asirudie tena kufanya hivyo. Alafu akamuuliza vipi kama ni kweli alilala na yule binti atamfanya nini? Malkia yeye ni amedata. Bidada anataka vitu, ila Uzo akamwambia yasiyo tabia yake. Jasmine akamaindi kinyama, kisha bidada akasepa zake. Wafanyakazi wakaingia hapa ndani, mmoja na kufanya usafi na mwingine na kumwosha miguu Uzo. Adana yeye tayari ameshaamka. Hapa anaiona violin ya baba yake. Bidada anakumbuka kipindi alipokuwa mdogo baba yake alikuwa anampiga hii violin na hata alifundisha na yeye kuichapa hii violin. Ada anasema amewamisi wazazi wake. Pia anasema leo anaenda mpakani mwa kijiji ili akawaenzi wazazi wake kama ilivyo kada yake, hivyo anaomba ulinzi kwa wazazi wake. Uzo naye anaonekana ndio anatoka. Mba anasema anaenda kufanya mazoezi. Mfalme akaagiza walinzi wajiandae, pia waandae msafara wa magari ili wamsindikize Uzo. Uzo akasema anaenda kukimbia, hakuna haja mambo hayo yote. Mfalme akamwita D na akamwambia Uzo huyu ni mlinzi wake, hivyo aende naye. Uzo akakubali. Mjomba akiwa anatoka nje anakuta ameweka red carpet, mlango wa gari nao umefunguliwa. Uzo akamuuliza D kama kila mara ambapo atakuwa anatoka nje atakuwa anaweka hii red carpet. D akamwambia ndio hivyo, kila mara ambapo atakuwa anatoka nje basi atakuwa anaweka red carpet. Uzo akasema ile swala yeye hawezi kulizoea. Mwamba akamuuliza D kama anaweza kukimbia. D akasema anaweza kukimbia. Uzo akamwambia amfuate, kisha mwamba akatoka kibati na D akamuungia. Wajomba akakimbia mpaka nje ya ufalme wao. Uzo yeye amekuja huku sio kwa ajili ya kukimbia bali kuvuta fegi, Kule falmeni wazazi wake wanambana sana. Mjomba anakula fegi huku akiwa anapiga story na D. Wamba ameshakuwa marafiki, lakini wajomba akiwa ametulia hapa anasikia mlio wa violin. Uzo anasema wimbo unapigwa hapa ni kama anafahamu. Hapa anamwambia D wamtafute huyo mtu ambaye anapiga hiyo violin. Wajomba akaanza kupiga msako. Ada yeye ndo anaichapa hii violin. Uzo na D wakafanikiwa kufika hapa. Ada alipoona bidada akataka kukimbia, ila Uzo akamwambia asikimbie. Bidada ana mashaka sana na hata anauomba asimfanye kitu chochote. Pia anasema hajavuka mpaka. D akamwambia Ada asiogope, huyu ni mtoto mfalme na wao hamfanyi kitu chochote. Uzo anamwambia Ada wimbo ni kama anaojua, hivyo anamuuliza Ada yeye ni nani? Ada akijitambulisha na kusema yeye ni mtoto wa Ugohi ambaye alifukuzwa katika kijiji cha kina Uzo. Bidada anasema hajakatisha mpaka, amekuja hapa kuomboleza wazazi wake. Pia bidada anasema yeye ni yatima, hivyo anaomba asifanye kitu chochote. Uzo akamuuliza Ada huu wimbo ambao alikuwa anapiga hapa ni wa nani? Ada akasema huu wimbo ni baba yake, ila alimfundisha na yeye, na yeye akanampigia rafiki yake mmoja hivi ambaye walikuwa wanasoma wote. Uzo akakumbuka yeye na Ada walikuwa marafiki sana kipindi walivyokuwa wadogo. Mwamba anamkumbusha Ada yeye ni nani. Ada na yeye akamkumbuka Uzo. Hawa walikuwa na marafiki watotoni. Ada baada ya kukumbuka, bidada akafurahia kinyama na hata akamkumbatia Uzo. Wamba wanafurahia kukutana tena. Hawa walikuwa na marafiki wakubwa sana kipindi walivyokuwa wadogo. Na baada ya hapa Ada akamhadithia Uzo mambo ambayo yalimkuta kipindi ambacho Uzo hakuwa hapa. Uzo akahuzunika sana na akamwambia zamani alisiana na rafiki yake na akaambiwa Ada na wazazi wake wamehama kijiji. Hivyo alidhania Ada ameenda kutimiza ndoto yake, kwani kipindi akiwa anasoma Ada alikuwa na akili sana, hivyo akajua ameenda mjini kwa ajili ya kusoma. Ada anasema Uzo alivyoondoka yeye alilia sana, kwani Uzo hakumwaga. Uzo akamwambia mambo yalienda haraka na ndio maana hakumwaga, hivyo anaomba msamaha. Ada akamwelewa Uzo. Pia bidada amefurahia sana kumwona Uzo hapa na hata anashangaa kusikia Uzo ni mtoto mfalme. Uzo anasema mfalme wa kwanza alifeli, hivyo kijiti cha mfalme akapewa baba yake. Hapa Wamba anapiga stori zao. Ada akamuuliza Uzo anajisikiaje kwa mtoto mfalme. Uzo anasema anaona miusho tu, yeye amemiss marafiki zake huko Marekani. Wamba akapiga stori sana siku hii. Uzo akagundua Ada anapitia maisha magumu sana tangu wazazi wake afariki. Kwa vile alifukuzwa katika kile kijiji, basi hata ndugu zao wengine na wao waliwatenga, kwani hawaruhusi kabisa kuwa karibu nao. Ada anasema kwa sasa hana ndugu wala rafiki yote. Uzo akamwambia aondoe shaka, ye yupo hapa rafiki yake. Mjomba akamwambia Ada waende nyumbani kwao. Ada akakataa. Bidada anasema wazazi wake na yeye walifukuzwa huko, hivyo akikanyaga ardhi ya huko basi ataumwa hadi kufa. Uzo akamwambia Ada huu ni uongo na kitu kama hiko hakiwezi kutokea, hivyo asiwaze, muongozane waende nyumbani kwao. Ada bado hataki kuelewa. Uzo akamwelewa na akamwambia hiyo sheria yeye ataishughulikia, ataenda kuzungumza na baba yake. Ada akamwambia asifanye hivyo kwani itajulikana kwa amekutana naye. Uzo akakubali. Kisha Wamba akagana. Uzo akamwambia Ada kesho akutane tena hapa hapa muda kama huu. Ada akakubali. Baadaye Uzo aliporudi nyumbani, Mwamba anakumbuka namna alivyokuwa anapiga stori na Ada. Mjomba leo ana furaha kutosha. Hapa akaenda kuzungumza na mfalme. Uzo anamuuliza mfalme endapo wazazi walifukuzwa katika hiki kijiji miaka mingi huko nyuma, mtoto wao akirudi tena ndani ya kijiji nini kitampata? Mfalme akasema watammaliza. Uzo akamuuliza baba yake kama anaweza kumkata moto kisa hiyo sababu. Mfalme akasema ana uwezo wa kufanya hivyo ili kuwalinda watu wake. Uzo akashangaa sana. Mjomba akajua kabisa endapo akimleta Ada hapa basi Wamba watammaliza. Mfalme akamuuliza Uzo ni kwa nini anauliza hivyo. Uzo akasema alitaka jue tu sheria. Mfalme akamwelewa mtoto wake. Siku iliyofuatia Ada anaonekana anamsubiria Uzo pale pale ambapo alikubaliana kukutane. Uzo yeye anagombana na wazazi wake kwa anataka kabisa kuvaa nguo ambazo wao wamempangia. Mfalme akamaindi kinoma na kumwambia Uzo azivae hizo nguo alafu ajiandae kwani wake zake wanakuja. Kisha baada ya kusema haya mfalme akaondoka kwa hasira. Malkia akaona mfalme amekasirika, hivyo akamfuata ili akamtulize. Mfanyakazi na yeye akaziacha nguo hapa na yeye akakimbia kwa maana anamwogopa Uzo. Uzo akampiga simu D na akamwambia atoke. D akakubali. Ada yeye ameshamsubiria sana Uzo, ila mjomba mpaka sasa hajatokea. Hapa akataka kuondoka, ila muda huu huu Uzo anakuja hapa. Dada akafurahia sana na mjomba akaanza kutembea tembea huku anapiga story. Huku falmeni nako Wamba anapokea taarifa kwako wao wamekaribia. Kia akamwita mfanyakazi na akamwambia aende akamwambia Uzo ajiandae kwani muda sio mrefu atamuita. Mfanyakazi akakubali. Kisha bidada akaenda chumbani kwa Uzo huku akashangaa sana kwa maana Uzo hayupo. Bidada akarudisha taarifa kwa Malkia kwa Uzo hayupo. Malkia akashangaa sana, kisha akainuka na kwenda chumbani kwa mwanae ili akajione yeye mwenyewe, huku akapiga msako ila kufanikiwa kumwona Uzo. Kia akamaindi kinyama kwani ajui ataeleza nini wako yake. Uzo yeye yupo na Ada, Wamba anapiga story. Ada anamwambia Uzo wanakijiji wanamuita kazi yote kwa sababu hachagui kazi, kila kazi ambayo inakuja mbele yake basi yeye anaifanya ili mradi tu anapata hela. Hapa kuna mama anamsomesha Ada na anamwambia kesho aende kumfulia. Ada akakubali. Uzo akashangaa sana namna Ada anavyojituma, hivyo akamuuliza kama huwa anapumzika. Ada akasema akaenda mjini kusoma huku nitapumzika kwa sasa, acha afanye kazi ili aweze kupata ada. Wamba akala misele sana siku hii, na alipofika mpakani Uzo akamwambia Ada Kesho tena onane. Ada akakubali. Uzo akampatia sasampa. Ada akamshukuru sana Uzo kwani kikibunda ni kirefu. Hapa Uzo akambeba Ada na kumvusha mpaka, alafu akamwambia sasa unaona hujapatwa na chochote, hivyo asiuamini ule uongo ambao unasambazwa kwa akivuka basi ataumwa mpaka kufa. Uzo anaombea Ada yawezi kuwa hai, alafu anamtazama toka anateseka. Hapa Wamba akagana na Da akarudi kijijini kwao. Uzo na Di wao wanaelekea ufalmeni. Malkia yeye yupo na walinzi pamoja na wafanyakazi. Hapa anafukia kwani Uzo ameondoka bila wao kujua. Mjomba amechapa rushwa na ndio maana wamruhusu kuondoka. Uzo na yeye anaingia hapa. Malkia akamfukia sana Uzo kwani amemwibisha. Mama huyu akafoka sana, alafu akamwambia Uzo aende akaombe msamaha kwa Jasmine. Uzo akamwambia mama yake, alafu yeye akaingia ndani. Malkia akabakia hapa, mama huyu bado anafoka. Uzo yeye akaenda kwa Jasmine na hapa anaomba msamaha. Jasmine mwenyewe akashangaa kwani hii sio kawaida ya Uzo, mjomba huombi msamaha kabisa. Uzo akamwambia Jasmine waende chumbani ili wakazungumze vizuri. Jasmine akakubali na Wamba akaanza safari ya kuelekea chumbani. Adana yeye yupo geto kwake. Bidada anahesabu sasa ambazo amepewa na Uzo. Bidada anasema akiwa anapata hela namna hii ndoto yake ya kwenda kusoma mjini itatimia. Bidada anamshukuru Uzo. Pia hapa anakumbuka kwa leo amevuka mpaka na kuna kitu ambacho kimempata. Hivyo hapa anajiuliza ule ni uzushi au ni aje? Uzo yeye yupo na Jasmine. Jasmine yeye ni kama amevurugwa. Bidada show zake ni za kibabe tu, hadi Uzo mwenyewe akakimbia, kwani ni kama Jasmine amepandisha mapepo. Baada ya Uzo kukimbia, Jasmine akasema kwa leo imeshindikana, wasubiri siku nyingine. Uzo yeye amekimbilia nje. Dia akamfuata na akamuuliza ana shida gani. Uzo akasema yupo sawa. Pia Uzo akamuuliza Di atafanya hii kazi ya kumlinda mpaka lini? Di akasema yeye alikuwa na ndoto ya kufanya kazi katika ufalme, hivyo anaishi ndoto yake na ndio maana anafurahia sana kuwepo hapa. Uzo akamwelewa Di. Muda huo huo Jasmine anakuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na Uzo. Jasmine akamwambia Di aondoke. Di akakataa. Mjomba anasema yeye achukue amri ya Jasmine, yeye anatia amri moja tu ya Uzo na sio mtu mwingine. Hivyo Uzo akamwambia aondoke, yeye ndiye ataondoka. Jasmine aliposikia hivi, bidada akazidi kumaindi. Uzo akamwambia Jasmine, Di aondoke hapa, kama kuna kitu anataka azungumze basi akizungumze hapa. Jasmine akamaindi na yeye akasipa zake. Okay sawa. Siku iliyofuatia Uzo anaonekana ameenda kumwona Ada. Ada anashangaa sana. Bidada anamuuliza Uzo amepajuaje hapa? Uzo akasema ametumia njia zake tu. Ada akamwelewa Uzo, hapo akasaidiana kufua, na alipomaliza Ada akaanza kumtembeza Uzo mtaani kwao. Hapo anaelekea katika geto la Ada, na baada ya matembezi marefu kidogo Mwamba anafanikiwa kufika kwenye geto la Ada. Uzo anasema ni geto zuri tu. Mwamba anamfariji Ada hapa, akamwambia Ada aende akampikie kwa maana anahisi njaa. Ada akakubali na kwenda kupika. Baadaye Uzo aliporudi nyumbani, Mwamba anaonekana anatafakari. Mjomba anawaza kuhusu maisha ya Ada. Pia Mwamba anakumbuka namna Jasmine alivyokichaa. Mjomba akashindwa kuelewa Jasmine ana shida gani. Na siku iliyofuatia Uzo akaenda tena kuonana na Ada. Leo hii Mwamba anamwambia Ada amekuja na msafara kwa ajili ya kumchukua ili ampeleke nyumbani kwao. Ada akakataa. Uzo akamwambia hii ni amri sio ombi, hivyo safari ianze. Mjomba akamchukua Ada na kumpakiza kwenye msafara wake, kisha akaenda hadi nyumbani kwao, huku Mwamba anakaribishwa na shangwe kama kawaida. Uzo akampeleka Ada kwa wazazi wake, huku wakawadanganya jina la Ada. Ada pia akasema wazazi wake walishafariki, ila majina akawatungia, na hata sema mambo yanatokea. Bidada akatunga. Mfalme anamuuliza Uzo alikutana wapi na Ada. Uzo akasema kipindi yupo Lagos kabla hajaenda Marekani alikutana na Ada. Mfalme akamwelewa Uzo. Hapo akamwambia Ada wanamwangalia kwanza, alafu ndo atampatia kazi, hivyo afanye kazi kwa bidii. Ada akakubali, kisha akamshukuru mfalme na malkia. Siku hii baadaye Ada akaenda chumbani kwa Uzo. Uzo akashangaa sana kumwona Ada, kwani amebadilika kabisa na hizi nguo ambazo amezivaa. Hapo kuna mfanyakazi mwingine anatoka bafuni. Bidada alikuwa yupo na Uzo. Binti huyu akavaa nguo kisha akatoka mbio mbio. Ada akamwambia Uzo chakula kipo tayari na anasubiriwa mezani. Uzo akasema sawa, kisha Mwamba akamsifia Ada kwani amependeza sana. Ada akamshukuru Uzo, alafu yeye akasipa zake. Huku mezani nako mfalme na malkia wanasifia chakula. Ada anawaletea matunda. Malkia akamuuliza Ada ni nani amepika hiki chakula. Ada akasema ni yeye ambaye amepika. Malkia na mfalme wakamsifia sana bidada kwani anajua kupika. Muda huu Uzo na yeye anakuja hapa. Mjomba anauliza nini kinaendelea. Malkia akamwambia Uzo wana majira ya Ada kwani bidada ni mpishi mzuri. Mfalme na malkia wakamsifia sana Ada mbele ya Uzo. Uzo mwenyewe anafurahia kinyama kwani final rafiki yake anapata kazi. Ada akaondoka. Uzo na yeye akaonja chakula na akasema ni chakula kitamu sana. Mfalme na malkia wao wanamwaga maua yao tu. Kesho yake asubuhi Ada ndio anakuja kumosha miguu Uzo. Uzo anamtazama na hapo anapiga story. Huku nje nako kuna wakulima ambao wamekuja hapa. Wakulima hawa wanamwomba mfalme awasaidie kwani mazao yao yanaliwa na wadudu. Hivyo Wamba anamwomba mfalme awanunulie dawa. Mfalme akamchukua msaidizi wake na kuingia naye ndani ili wakajadiliane juu ya hili. Malkia na yeye anakuja.
Kuja hapa na Wamba na wazo watafanya nini ili kuwasaidia hawa wakulima, kwani hata shamba lao wadudu wamelivamia pia. Wajomba wanajadiliana kwendapo akinunua dawa hela nyingi sana itawatoka, hivyo wanawaza wafanye nini. Sasa wakati wakiwa wanazungumza, Ada aliwasikia, hivyo bidada anakuja hapa na anamwambia yeye anajua dawa ya asili ambayo akitumia basi itatatua hiyo changamoto, na watu watatumia gharama yote, watatumia mimea na viungo tu ambavyo anavyo. Mfalme akalikubali hili wazo la Ada. Siku nyingine tena Ada anaonekana anamosha miguu Uzo. Bidada alipomaliza akataka kuondoka, Uzo akamwambia abakie hapa ili ongee, kwa maana tangia amekuja hapa amekuwa busy sana, haongei kabisa kama zamani. Muda huu huu mfanyikazi mwingine anaingia hapa, bidada ameleta nguo. Uzo akamfukia na akamwambia ondoke na hizo nguo kwa maana yeye hazivai. Mfanyikazi huyu akaondoka. Ada akamtuliza Uzo na akamwambia hakutaka kumfukia yule mfanyikazi, kwani hata yeye alitumwa na Malkia. Uzo akamwelewa Ada. Ada akamshawishi Uzo asivae zile nguo, mjomba akakubali. Ada akatoka nje na huku anamkuta mfanyikazi akiwa analia, kwani Malkia na yeye amemfukia na amemwambia hakikishe Uzo anakubali kuzivaa zile nguo. Bidada anasema hajui atafanya nini. Ada akamwambia ampatie hizo nguo, yeye aenda kumvalisha Uzo. Binti huyu akampatia Ada na Ada akarudi tena chumbani kwa Uzo. Hapa akamshawishi Uzo akubali kuzivaa hizi nguo na Uzo akakubali. Ada akamvalisha Uzo. Uzo yeye anakubali kila kitu ambacho anaambiwa na Ada. Hapa wajomba akataka kupeana kiss, ila kuna mtu anagonga na anamwambia Uzo anasubiriwa chini. Uzo akasema anakuja muda sio mrefu. Mwamba akashuka huku akiwa amevaa nguo ambazo alikuwa hazitaki. Malkia alipomwona Uzo, mama huyu akafurahia sana na hata akamwita Ada na kumshukuru, kwani anajua kabisa Ada ndiye amemshawishi Uzo akubali kuzivaa hizi nguo. Jasmine yupo hapa, dada ana mind sana, kwani anaona Ada anakuchukua nafasi yake, hivyo anawaza amfanye nini. Na baada ya hapa Jasmine akamfuata Ada na kumzingua. Jasmine anamwambia Ada ana uhakika kabisa kuna kitu ambacho anakitaka, hivyo atamfuatilia kwa makini kabisa na atakijua. Jasmine anashindwa kuelewa ni kwa nini kila mtu ndani anamkubali Ada, hadi Uzo mwenyewe ambaye amsikilizi mtu yeyote anamsikiliza Ada, hivyo anajua kabisa kuna kitu ambacho hakipo sawa na ameshahidi atakifuatilia. Siku nyingine tena Uzo anaonekana anaumwa, Ada akamtibu kwa kutumia mitishamba. Malkia akazidi kumkubali Ada. Ile dawa ya dudu nayo imefanya kazi vizuri sana huko shambani. Mfalme anampongeza Ada na hata anamwambia wanakijiji wa vijiji vya jirani wanataka kununua dawa, hivyo watakuwa wanatengeneza alafu watakuwa wanauzia pia. Mfalme na malkia wana furaha sana. Hapa Ada akapatiwa kazi ya kuwa kiongozi wa wafanyakazi wengine. Ada akafurahia sana, bidada anasifiwa hadi Jasmine anaona wivu. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, Ada akazidi kukubalika katika huu ufalme. Uzo na Ada hapa wanaonekana wanapiga story. Ada anasema anaogopa sana endapo akishtukiwa msala wake utakosoa kitoto. Pia bidada anasema amemisi sana kwenda nyumbani kwao kwa zamani. Hapa bidada anazungumza kwa uchungu sana. Uzo anamtuliza, ila Ada anamshukuru Uzo kwani Uzo amembadilishia maisha. Wambo anapiga story na hapo akakiss. Sasa muda huu wote wakati akiwa anazungumza, msaidizi wa Jasmine alikuwa anasikiliza na hata amewarekodi. Hivyo bidada ana ushahidi wa kutosha kwa Ada haruhusi kuwepo hapa. Ada na Uzo baada ya kubusiana, wajomba akajua kabisa amezingua. Ada akakimbia, Uzo na yeye akabakia hapa. Mjomba anajilaumu kinyama kwa kitu ambacho amekifanya hapa. Na siku hii hii Ada akaenda kwa malkia na mfalme na kumwambia yeye anataka kuacha kazi ili arudi kijijini kwao. Mfalme na malkia wakakubali, ila wamehuzunika sana, kwani wanampoteza mtu muhimu sana. Uzo na yeye akamfuata Ada hapa, anamshawishi asiondoke, ila Ada kumuelewa. Bidada akaondoka. Jasmine na yeye ameshapata taarifa kwa Ada ni mtoto ambaye alifukuzwa katika hiki kijiji, hivi amekuja huku kinyemela tu. Bidada anasema tayari ameshapata sababu ya kumchafua Ada mbele ya mfalme, kwa maana unamkubali sana. Baadaye usiku Ada anaonekana ndio anafika geto kwake. Mama Chima akampokea kwa furaha sana, hapa anamkumbatia. Kisha baada ya hapa Ada akaingia ndani na kumwacha Mama Chima akiwa na furaha. Na baada ya muda kidogo tu kupita, Ada anarudi mbio mbio. Hapa anamuuliza Mama Chima kama kuna mtu ambaye alikuja nyumbani kwake. Mama Chima anasema hajaona mtu yeyote. Ada akamwelewa, kisha bidada akaingia ndani. Siku iliyofuatia Malkia anaonekana anaongea na mfalme na anamwambia inabidi Ada arudi hapa kwani wanamuhitaji. Jasmine akaja hapa na kuficha siri Ada kwa bidada alodanganya kila kitu, kuanzia jina hadi wazazi wake. Jasmine akaonyesha ile video ambayo msaidizi wake alirekodi. Mfalme alipoona hivi, mwamba akamaindi kinyama. Uzo na Di wao walienda kumtafuta Ada, hilo hajamkuta nyumbani kwake. Mwamba anarudi Meni. Hapa Uzo anamuuliza mfalme Ada yuko wapi, huku Mwamba akaambiwa kweli kumuhusu Ada. Uzo akushtuka wala nini, hivyo akajua Mwamba alikuwa anajua kila kitu na yeye alishiriki kumdanganya mfalme. Mfalme akamaindi kinoma, na hapa akamwambia walinzi wake wamchukue Uzo na akamfungia chumbani kwake. Uzo akapelekwa chumbani. Ada yeye anaonekana amefungiwa kwenye chumba cha giza na hapa anasubiria adhabu yake. Bidada analia kinoma. Uzo na yeye yupo chumbani kwake. Mwamba kama amechanganyikiwa. Hapa anamuuliza D, Ada yuko wapi? D akampeleka Uzo kwenda kumuona Ada. Hapa akazungumza na Ada. Ada akamhadithia namna alivyokamatwa. Uzo akamwambia asijali, yeye atamsaidia. Okay, sawa. Siku iliyofuatia mfalme akawaita wazee wa kijiji na kueleza kila kitu. Mwamba anasema kesho usiku watamkata moto Ada, hivyo anaambia hawa wazee wawepo. Uzo yeye yupo chumbani kwake. Mwamba anajiuliza afanye nini. Dina yeye anakuja hapa na anamwambia Uzo hawezi kufanya kitu chochote. Uzo akatoka na kwenda kuzungumza na mfalme. Mwamba anamwambia mfalme yeye ndiye alimshawishi Ada ili aje hapa, hivyo na yeye anastahili kupewa adhabu. Kama atamua Ada basi na yeye amue. Mfalme akamaindi kinyama. Mzee baba anamlinda mwanaye, hataki kabisa apatwe na jambo baya. Na baadaye usiku Ada akawekwa kwenye kitanzi tayari kabisa kwa ajili ya kukatwa moto, lakini good luck, Uzo anakuja hapa. Mwamba akazuia hili zoezi, alafu akaanza kuzungumza na watu wote ambao wapo hapa. Mjomba anawaelezea hao watu mambo yote mema ambayo Ada amefanyia. Pia Mwamba anaipinga vikali hii sheria ya kipuuzi ambayo ipo kwenye huu ufalme. Watu wote ambao walikuwepo hapa wakamunga mkono Uzo. Hata mfalme akaamuru Ada afunguliwe na Ada akafunguliwa. Pia hiyo sheria ikafutwa. Uzo pia akasema yeye na Ada ni wapenzi. Jasmine akamaindi sana na akasema anaenda nyumbani kwao. Watu wengine wote ambao walikuwepo hapa wao wakashangilia. Mahusiano ya Uzo na Ada, mfalme na malkia wanayajua sasa, na hata wameruhusu wawili hawa waoane. Mfalme anasema atafanya pati kubwa sana. Pia Mwamba anasema ana uhakika uongozi ujao utoke imara zaidi, kwani Ada ni binti ambaye ana akili nyingi na mtoto wake ana elimu engineering, hivyo atafanya mambo makubwa sana. Na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kwa nawe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nakushukuru sana muda wangu wa nguvu. La kabla sijaondoka nikwambie, kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jishelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zote punde tu ninapozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Unaona kabisa ninazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.